Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi ambayo Bwana ametupa tarehe 24 ili tuweze kujifunza na kutafakari katika siku nzima hii ya leo neno ambalo linatupa ama litatupa neema ya kuweza kurejea tena katika nafasi nyingine. Unajua kuna kitu ambacho nimejifunza ambacho wanadamu tumepungukiwa nacho. Unaweza ukawa ni mjuzi wa eneo moja, lakini eneo jingine ukawa umepungukiwa ufahamu. Unaweza ukawa ni mtaalamu wa aina fulani ya kitu, lakini sio mtaalamu wa kitu chingine, aina nyingine. Unaweza ukawa unajua vitu fulani fulani, lakini vitu fulani fulani ukawa huvijui. Na hiyo ndio inayoleta maana ya kwamba kila itwapo leo mwanadamu anapaswa kuendelea kujifunza ili kuweza kujua kitu fulani ambacho alikuwa hakijui. Hauwezi kusema kwamba mimi ni fundi cherehani, kwa hiyo najua kila kitu kwa sababu najua kushona kila kitu. Fundi cherehani sio fundi seremala. Utajua kushona na cherehani, lakini utashindwa kutengeneza meza. Oh, mimi ni mpishi mzuri sana, hakuna mpishi kama mimi, kwa sababu unajua kupika pilau vizuri na unasifika kwenye mji wako wote kwamba unajua kupika pilau, lakini hujui kupika ndizi. Kwa hiyo wale watu watakapohitaji chakula cha ndizi, itabidi wamtafute mpishi anayejua kupika ndizi. Wewe itabidi uwekwe pembeni siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hujui. Sasa nimejifunza hicho kwamba kuna kitu ambacho kila itwapo leo twapashwa kuendelea kujifunza. Sasa sisi ambao ni wana wa Mungu tuliookoka na hata ambao hawajamjua Mungu bado, uwe ni mpagani, ni mtu na dini yako, ni mtu umeamua staki dini, ni mtu uliyesema simjui Yesu na sidhani kama namhitaji, lakini katika makundi yote hayo na mengine ambayo sikuyataja, bado kuna haja ya kuendelea kujifunza. Maana wewe ambaye ni mpagani unajua kile unachojua, lakini kuna ambacho usichokijua, na kile usichokijua ndicho kitakachokupa wewe kumjua kitu chingine. Mathalan, unaujua upagani wako na miungu unayoiabudu, lakini siku utajifunza habari za Mungu aliye hai, Kristo Yesu, kwamba ni Bwana na Mwokozi, na ilikuwaje na kwa nini, kwa sababu gani, ndipo utakapomjua Yesu. Na ukimjua Yesu, ndio hatua ya kumpokea Yesu inakuja. Kwa hiyo tujifunze, na hata leo Bwana ametupa tafakari ya kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili na mistari mingine tutakaosoma. Biblia inasema, akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuweko juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake. Akaendelea kufundisha habari za mpanzi alivyopanda mbegu zake. Lakini mstari ninayotaka kusimama nayo ni hii mistari miwili, mstari wa kwanza na wa pili. Ndio maana nimekatizia hapo. Mistari hii miwili inatufundisha. Nataka niseme na wewe kinabii, nikufundishe ama tujifunze kinabii kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu amekusudia siku ya leo kusema nasi. Mstari wa kwanza unasema, akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Hapa ndipo tunapomwona Yesu akiwa anafanya huduma. Wameenda baharini, watu wamekusanyika pale, anaendelea kufundisha akiwa amesimama katika nchi kavu kando kando ya bahari. Akiwa kando kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Tazama, alikuwa baharini kando kando, Watu wakamkusanyikia, ndipo akapanda chomboni kwenye bahari. Sasa akasimama juu ya bahari akifundisha. Akasimama juu ya bahari ndani ya chombo akaanza kufundisha. Unaona, eh? Lakini mkutano wote ulikuwa wamesimama nje, yani sio, hawakuwa ndani ya maji, walikuwa wamesimama nje kwenye nchi kavu, yeye akiwa yuko kwenye maji juu ya chombo akiwafundisha, na akawafundisha mambo mengi. Sasa nitakuja kusoma mistari ya chini baadaye, lakini nataka tuangalie mistari hii miwili kinabii. Yesu Kristo alienda kando kando ya bahari, akawa yuko pale na watu wakamkusanyikia. Walipokusanyika tu, akaenda kwenye hatua nyingine ya mbele, akaenda kwenye chombo kilichokuwa pale, akaingia kwenye kile chombo. Chombo kikasimama ndani ya maji, yeye akiwa juu ya maji. Yesu Kristo alipotaka kufundisha, kwa maana alipoona watu wamekuja, aliona na upande wa pili katika ulimwengu wa roho kile kilichokuwa kinaendelea mahali pale ambacho watu wale walikuwa hawakioni. Kuna maeneo mawili ambayo nitayazungumzia. Eneo la kwanza ni kile ambacho Yesu alikiona ambacho kusanyiko lilikuwa halioni. Eneo la pili ni jinsi ya ule utumishi alioufanya mahali pale. Sasa eneo la kwanza tunaona jinsi gani ambavyo Yesu aliona katika ulimwengu wa roho majeshi yaliyokuwa yameachiliwa kutoka kuzimu. Tunafahamu baharini ndiko kwenye lango la kuzimu. Akayaona majeshi yaliyokuwa yamejikusanya pale mahali, yakiwa yako tayari, yako standby. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, shetani bado alikuwa anamfuatilia. Majeshi yalikuwa yanainuka. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa tatu kulibeba kusudi la Mungu kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa ameliachilia. Wa kwanza alikuwa ni mtu yule aliyeumbwa Adamu na Hawa. Hawa akafatwa na shetani. Ile roho ya shetani ikamfuatilia na ikamshinda na akapoteza. Musa akasimama, ile roho ikafuata tena tangu akiwa mtoto, akazaliwa, sorry, ile roho ikamfuatilia tangu akiwa mtoto, akaangukia kwenye mikono ya Farao, akawa mtoto wa binti wa Farao. Kulikuwa na mambo mawili pale. Ilikuwa ni namna ya kupoteza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo akachukuliwa na binti Farao ili asije akasimama kinyume na miungu ya Farao. Kwa hiyo awe mtoto aliyelelewa katika nyumba ile. Utaendaje kinyume na familia yako? Utaendaje kinyume na mama yako? Na yeye Musa alikuwa ashakuwa mtoto wa binti Farao. Kwa maana hiyo Farao alikuwa ni babu yake. Na kama Farao ni babu yake na ndio alikuwa amebeba miungu ya Misri, ataendaje kinyume naye? Na Musa huyo huyo ndiye aliyetumwa kwenda kinyume na hizo. Alizaliwa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo shetani alimpeleka pale ili kuvunja ile nguvu ya lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliachilia, lakini hakufaulu. Eneo la pili, Musa alipelekwa pale kufundishwa ili aweze kusimama katika zamu yake. Mtu wa tatu ni Yesu. Yesu aliletwa duniani, alizaliwa Naye shetani alimfuatilia tangu anaenda kuzaliwa. Mungu akamwambia Yusufu, mchukue mke wako muhame, mwende mkakae Misri hadi hapo nitakapowaambia murudi. Na Herode alipokufa, Bwana akamtokea Yusufu akamwambia rudini. Yesu alizaliwa pia kwa kusudi hilo, akiwa ameuvaa mwili wa kibinadamu, ili kuja kudhihirisha yale mapenzi ya Mungu kama mwanadamu, na ili kuja kumdhihirisha Mungu katika roho kama mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Paulo akasema kwamba Yesu alizaliwa katika mwili kama katika ukoo wa Daudi, na alizaliwa katika roho ili kumdhihirisha na kumthibitisha Mungu katika utakatifu. Sasa tunaona hapa Yesu Kristo alikuwa anafuatiliwa na mapepo. Roho za shetani ziliendelea kumfuatilia. Roho ya shetani haikumwacha tu baada ya kumfuatilia pale kwenye alipokwenda kufunga siku 40, alipopelekwa na roho nyikani kwenda kujaribiwa. Hakumwacha tu pale akasema basi sasa wewe umeshashinda nenda. Aliendelea kumfuatilia, lakini ni kwamba macho ya damu na nyama ya wanadamu yalikuwa hayaoni yale maroho yalikuwa yanamfuatilia kutoka kuzimu. Na Yesu alipokuwa katika lango la kuzimu, kando ya bahari amesimama, anatembea tembea, watu wamekuja kuhubiri. Yesu Kristo aliwaona na alijua kabisa kwamba aha, mimi hamuniwezi. Lakini je, hili kundi limekuja hapa, hawana uwezo wa kudhibiti na kukushinda wewe. Nitakupandia huko huko kwenye lango lako. Yesu akarudi ndani ya maji, akapanda juu ya boti lile na akasimama juu ya maji. Akasimama juu ya mamlaka ya kuzimu. Akasimama juu ya lango la kuzimu, kuzuia mashambulizi yanayotolewa kuzimu, kuzuia watu wasije wakapokea na kusikia. Nasi tunaposimama, wewe ni mtumishi wa Mungu, umebeba dhamana, unapashwa kusimama juu ya malango. Ndio maana Yesu akamwambia Petro aliposema wewe ndiye Masihi, ndiye Kristo, akasema juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, ambapo malango ya kuzimu haitalishinda. Alisema hapo ndipo anapojenga kanisa lake, ambapo yale malango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu malango ya kuzimu yasiweze kuzoa wale watu uliobebeshwa dhamana ya kuwafikisha katika ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba Yesu akasimama kwenye maji, huku anafundisha, huku anazuia. Nehemia, kumbuka kilichofanyika katika ukuta wa Yerusalemu ulipoanguka. Alipokwenda kule kwenda kusaidia, Sanbalat na Tobia walikuwepo. Lakini sio Sanbalat na Tobia waliokuwa wanasimama kinyume. Iko roho kutoka kuzimu ambayo ndio ilikuwa imesimama. Na ile roho ndio ambayo ilikuwa inawashinda, inawafuatilia kina Nehemia kwamba ukuta wa Yerusalemu usijengwe. Ndio sasa kupitia ile roho kutoka kwa shetani ndio Sanbalat na Tobias wakawa wanasimama kusema na kudhihaki, na zile dhihaka ndio zikawa sasa huyu Nehemia akasema, oho, hamjanijua, nimekuona wewe roho uliyetoka kwa shetani, na nitakudhibiti. Wakashika mkono mmoja silaha na mkono mmoja ukishika tofali. Ulionaje mtu anajenga kwa mkono mmoja? Hiyo ilikuwa ni lugha ya kinabii, ilikuwa ni lugha ya rohoni, kwamba upande mmoja walikuwa wanapambana na malango ya kuzimu ambaye yalikuwa yameinuka kinyume na ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, kinyume na ujenzi wa kuzuia kile ambacho shetani alichokuwa anaangamiza. Na ukuta wa Yerusalemu ulibomoka kwa sababu shetani alifanikiwa kubomoa ile mamlaka ambayo Mungu ilikuwa imesimamishwa katika taifa lake Mungu. Na ndipo Nehemia akasimama akasema, no way, mkono mmoja sisi tutadhibiti kuzimu, tutadhibiti malango ya kuzimu, hautapiga makelele, hautainuka, hautabomoa, hautafanya chochote. Na mkono mwingine Tofali nitabeba, nitajenga, nitafundisha, nitaomba, nitahubiri ili watu wasikie neno. Lakini mkono mwingine nitazuia malango yasizuie lile neno kupenya ndani ya mioyo ya watu na wala kuzuia wasitendee lile neno kazi. Leo tunaona ni jinsi gani ambavyo neno linaingia katika masikio ya watu, mlango sikio moja na sikio la pili neno linahama. Tunafuga watu ndani ya kanisa ambao wamekaa tu, hawajui hata nini kinaendelea, hawajui wokovu maana yake ni kitu gani. Wako ndani ya kanisa wamekaa, alafu wewe ni mchungaji unasema unachunga. Unachunga nini? Unachunga nini? Mkono mmoja shika silaha, mkono mmoja shika tofali, jenga. Wewe unataka kushika matofali ujenge, ujenge, ujenge. Ukifika juu shetani anaporomoa. Lakini ili udhibiti uweze kufanyika, simama katika lugha hii ya kinabii iliyokujia kwako siku ya leo kama tafakari kutoka kwa Bwana. Roho Mungu anasema na sisi namna gani ya kuweza kusimama. Yesu alifanya hayo. Yesu alifanya hayo. Na ndipo aliposimama katika eneo lile, katika maji yale, katika chombo kile ambacho alikisimamia. Ndipo sasa watu wakahubiriwa. Nasikia aliyokuwa anasema nao sasa. Niendelee ule mstari wa 3, anasema nini? Akasema, anasema sasa, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakala. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, mara ikaota. Kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka kwenye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Angalia hii mifano ambayo Yesu alitoa mahali hapa, alafu tuweze kuangalia hichi ambacho tunachojifunza. Haya ndio aliyofundisha na akasema nao sana. Lakini ukitazama hapa sasa, hapa amezungumzia maeneo, kuna udongo mzuri, kuna mwiba, kuna mwamba, kuna njia. Hii ni lugha tu aliyojaribu kuielezea kwa jinsi gani ambavyo malango ya kuzimu yalivyo na uwezo wa kuzuia neno lisipenye. Akazuia kwenye moyo, ukawekewa vitu vingi ndani ya moyo wako na vikakanyaga kanyaga lile neno ambalo limeingizwa ndani ya moyo wako, na lile neno likapotea, likafa. Yale ni malango ya kuzimu. Ama mwamba ukajengwa katika kibao cha moyo wako, lile neno linapokuwa limepenya na mwamba ukaja ukajengwa ukasiribwa hapo, ile mbegu inashindwa kupenya kwa sababu hamna mahali mzizi utaenda, kwa sababu ni sakafu. Malango ya kuzimu yanaweza yakasiriba sakafu na neno likashindwa kutoka. Akaenda akasema tena miiba. Malango ya kuzimu yanaweza yakasimama katikati ya neno, yakasonga lile neno, akalibana lile neno, yakakuletea shughuli, yakakuletea hiki na kile na kile na kile na kile. Miiba ikasonga na neno lile likashindwa kufanya kazi, na ukabakia kuwa Mkristo jina. Unakwenda kanisani na unarudi nyumbani, wewe ni yule yule, hakuna badiliko ndani yako, kwa sababu neno limeshindwa kukubadilisha.
Sio kwamba neno halina nguvu, bali malango ya kuzimu yalisimama kinyume na neno hilo kwako wewe na likakushinda. Neno lingine likaanguka kwenye udongo mzuri mzuri, ambao yule mchungaji alisimama, mkono mmoja ukawa unajenga, mkono mmoja ukazuia kuzimu. Na kwa jinsi hiyo we rabaseke ramashanda ukasimama. Na ndiyo maana leo unasimama. Ndiyo maana Mungu akisema kitu unatii. Ndiyo maana neno likitoka kwa Bwana unalitendea kazi, kwa sababu malango ya kuzimu yamedhibitiwa dhidi yako. Yesu aliyadhibiti malango ya kuzimu dhidi ya ule uharibifu ambayo malango ya kuzimu yalikuwa tayari kuyafanya. Maroho yalikuwa yameachiliwa kutoka kuzimu, tayari kuanza kuziba, kuweka miiba kwa huyu, kuweka nini mwamba kwa huyu, kutengeneza barabara kwa huyu. Malango ya kuzimu yalikuwa yameshaachiliwa wazi, roho kutoka kuzimu yaweze kuachiliwa ili kuja kufunga ule mlango kwenye ule udongo mzuri ambao ungeweza kupokea na kudumisha na kupanda, kuweka makorokoro ndani yako, hata ukashindwa kuelewa, kusikia, ukashindwa kutendea kazi. Bwana atupe rehema katika hayo. Yako maeneo mawili ambaye nilisema nitayazungumzia. Eneo hilo ni moja. Eneo la pili na nitalizungumzia ni la jinsi ya kuhubiri. Ili uweze kuifanya kazi ya Mungu, watakiwa uende kwenye malango. Leo hii watumishi wa Mungu hawako tayari kufanya kazi ya Mungu mahali ambapo pana ugumu, pale palipo na milango ya kuzimu, ambapo ndio pamebebesha eneo hilo umaskini, pamebebesha eneo leo hilo roho za kudumaa. Unaenda mahali fulani huwezi kuona bati kwenye nyumba, unaona nyasi tu, maana wale watu wa pale wameaminishwa kwamba hawawezi kujenga kwa sababu iko roho inaowagandamiza pale. Na watumishi wa Mungu wengi wanashindwa kwenda katika maeneo kama hayo kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Sasa hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Je, wale watafikiwa na nani? Sasa wewe unataka kuwafikia wale washafikiwa huku mjini. Ndio maana utapeli umezidi sasa, kwa sababu sasa nia ya moyo umekuwa ni tofauti. Kwa hiyo sasa inakuwa ni watu wako kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kufanyia vitu fulani. Lakini Yesu Kristo alienda mahali penye malango ya kuzimu na watu wakamfuata, na walipokuja kusikiliza, yeye alisimama mahali palipobomoka kuzuia malango ya kuzimu, ambaye amekuwa akizuia watu wale wasije wakasimama, wasijenge nyumba za bati, wasifanye kazi, wasilime wakavuna, wasifanye hivi na hivi. Nilienda mahali fulani jamani, nikakuta waizi, mimi mwenyewe niliblow. Waizi, watoto wadogo waizi wanaiba. Wengine wanakutwa juu ya dari ya nyumba, ya juu ya fensi, washapanda juu, wanataka kuruka ukuta, wako juu, na mwenye nyumba huyo anaingia. Haya, anawakuta juu watoto, nyinyi mwafanya nini huko juu? Ah, tuko hapa tupiga story. Mwapigaje story kwenye fensi ya mtu? Kumbe ni waizi. Ndio wakabebwa wakaletwa. Sasa nimefika mahali, nimekaa hapo nje na punga upepo mahali nilikokuwepo, nimeenda kwenye injili pasipofikiwa. Na Mungu usiku wa pili ndio aliniletea hayo, kunionyesha mazingira ya eneo hiyo yalivyo. Kwa hiyo ili Mungu aweze kufanya kitu ndani yako, atakuonyesha uhalisia wa mahali hapo. Na wewe ukionyesha uhalisia wa mahali hapo, unafunga virago unakimbia. Panda juu ya boti kama Yesu alipopanda juu ya boti. Simama kwenye maji hayo, kwenye lango hilo simama, funga mlango, udhibiti malango ya kuzimu, ili wale watu uliowaendea waweze kusimama na kupokea kutoka kwa Mungu. Sasa wewe ukiwakimbia, nani awafuate? Yesu angetukimbia hata wewe ungeokoka. Wewe sasa mbona unakimbia watu? Alafu huku mjini unabeba Biblia na begi kubwa, unasema wewe mchungaji, na kuvaa suti. Unasema wewe mtumishi wa Mungu. Tukawafuatie wale watu ambaye malango ya kuzimu yamekuwa wazi kwao, yanatema cheche za uharibifu, yanatema cheche za mambo mabaya, yanatema cheche za umaskini kwao. Tukazuie malango hayo ili watu hao wakapate injili. Unayelisikia neno hili, kama kwenu kuko hivyo, niite, Niite namba za simu 0753. Wewe uliye nje ya Tanzania, niite namba za simu ni +255 0753 351 047. Tuje tukasimame tuwafikie ambao mmeshindwa kufikiwa, kwa sababu malango ya kuzimu yamesimama na kutoa mapembe yake. Bwana Yesu atupe neema ya kuweza kutambua hayo na kuweza kuwafikia. Kwa hiyo Yesu alihubiri, alihubiri, alihubiri. Sasa njia ya kuwafikia watu ambao wasiofikiwa, angalia jinsi Yesu alivyohubiri. Yesu hakuwa na spika. Utaniambia kwamba kipindi hicho kulikuwa hakuna spika. Yesu hakutafuta jukwaa, kwa sababu jukwaa mbao zilikuwepo. Babake alikuwa fundi seremala, naye alikuwa seremala anamsaidia babake. Kwa hiyo mbao zilikuwepo. Lakini matokeo yake alipanda juu ya boti, alienda kwenye malango, na hata huko katikati alipokuwa anahubiri walikuwa wanakaa juu ya mawe ya kutengeneza jukwaa. Leo wewe unataka jukwaa peke yake unataka la milioni 5. Sijui milioni ngapi. Hizo pesa nazifanye kazi nyingine ya maana. Wewe unachotakiwa sio jukwaa ili uwapendezeshe watu waje. Unatakiwa kusimama juu ya boti kwenye malango ya kuzimu, mahali ambapo machafuko yanaweza katokea saa yote. Wewe simama juu hapo ili kuzuia. Simama katikati mahali palipobomoka kwa ajili ya wale unaowapelekea Injili na kule mahali ambapo Mungu na kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Utukufu kwa Yesu. Kwa hiyo injili lazima ihubiriwe. Wasiofikiwa lazima wafikiwe, kwa sababu Yesu alitufikia. Tena alienda mpaka huko kwenye malango ya kuzimu na akazuia. Kwa hiyo haijalishi wapo mahali pana wachawi wengi kiasi gani, wachawi ni saizi ya Yesu, na sio wewe unayekwenda kuwatoa, ni yeye Yesu Kristo. Wewe simama katika nafasi yako, mengine atafanya. Yesu alisimama juu ya boti kwenye bahari akahubiri. Mkono wa Bwana Mungu Baba aliye mbinguni aliyemtuma ulizuia. Kimoja tu jamani, akasema, hey, wind be still. Hiyo ndio lugha Baba wa mbinguni ataisema. Hiyo ndio lugha Yesu ataisema. Utakaposimama katika maeneo hayo, atauambia upepo na dhoruba, be still. Be still. Nimekanyaga mwenyewe katika mji huu. Achilia eneo hili, ni mali yangu sasa. Na shetani atafyata mkia wake. Roho zilizoachiliwa kutoka kuzimu zitarudi na kuomba. So turuhusu basi tuingie kwa nguruwe, twende. Twende tu zetu polepole, nao atawaachilia, maana atawaachia sehemu ya kurudi kuzimu. Atawaambia haya, nendeni, ili aihubiri injili kwa amani, na eneo hilo litafunguliwa. Haleluya, utukufu kwa Yesu. Tafakari yetu ya leo imenitia nguvu sana. Sijui wewe kama imekutia nguvu, imeniimarisha, imenipa kasi mpya ya kusogea mbele, ya kufika mahali ambapo hakujafikiwa. Huko kulikoambiwa ni miisho ya nchi. Na miisho ya nchi sisi tushafikiwa, miisho yetu ya mitume ilishafikiwa, ambaye ndio sisi mataifa. Paulo aliwetwa mtume wa kuja kufikia mataifa. Na wewe sasa ndio mataifa. Kuna miisho ya nchi ambayo Bwana ameiweka, ambaye wewe ndio Paulo, mimi ndio Paulo wa kufikia miisho hiyo ya wale wasiofikiwa. Tafakari hili leo. Wazungu wanasema and you pull up your socks, ukainuke, uvae utayari wako ili uanze safari kuwafikia wasiofikiwa. Tuondoke kuhubiria watu wa hapa mjini, twende kwenye boti, twende kwenye kando kando ya bahari, na watatufata Kuja kutusikia. Nilienda mahali kwenda kufundisha, mpaka jukwaa lenyewe lilikuwa limesimama kama mlevi. Unasimama unasema unaweza ukaanguka saa yoyote hapo, lakini nilipanda juu ya jukwaa lile, na jukwaa limesimama size sijui hata zamani mita 1 kwa 1, sijui siku ya mita 1. Lilikuwa dogo, kama sio siku ya mita 1, ilikuwa ni siku ya mita 1 na siku ya mita 2 kwa 1. Ukisimama hivyo unasikia kama banzi. Hiyo stand, hiyo miti tu iliyosimamisha hiyo jukwaa yenyewe imesimama kama mlevi, nakwambia saa yote naweza nikakwambia bye bye nikalala. Lakini tulisimama hapo juu tukaihubiri Injili. Na tunasimama tunahubiri, hakuna watu. Lakini mwisho Bwana akajipatia mbegu. Inawezekana kama dhoruba itasimamishwa na kuzuiliwa kwa mkono wa Bwana. Inawezekana kama malango ya kuzimu yatazuiliwa na mkono wa Bwana. Maana mkono wa Bwana ndio utendao yote hayo, na kwa utukufu wake. Nenda na tafakari hii katika siku yako nzima, na siku yako ikawe njema ukimtukuza Bwana na jinsi ya kuweza kutenda kazi yake. Kazini kwako kunaweza kukawa ni mahali kusikofikiwa. Kazini kwako kunaweza kukawa na watu ambao hawafikiwi, kwa sababu unaweza ukawa umekaa ofisini na mchawi anafanya kazi hapo asiyefikiwa, wewe ukamfikia kwa Injili. Usiione ofisi yako kwamba ni mahali pamebeba watu wasiofikiwa. Kuna makahaba wengine ni very diplomatic prostitutes ambaye wako ofisini lakini wanafanya ukahaba. Wale ni watu wasiofikika, lakini wameletwa na wewe ofisini, ofisi moja, wafikie watu hao. Wafikie watu hao. Wewe ambaye unauza nyanya sokoni, usitazame watu ukaangalia ukasema huyu mchawi, jamani nimezungukwa na wachawi, biashara yangu haiendi, sijui nini, Mungu naomba unisaidie. Na biashara unaona haiendi. Mungu naomba, ulisema neno lako, usiache mwanamke mchawi akaishi, na mimi nawaondoa, nibaki peke yako mtoto wako, unione niuze sana. Unashangaa kila kukicha wapo na hawaondoki na wanaendelea kuuza na wewe unasimama. Badilisha maombi yako leo. Mwambie Bwana, sasa mimi mkono mmoja nazuia dhoruba, nafunga malango ya kuzimu, mkono wa pili nashika tofali na chenga kama Nehemia. Ipeleke injili kwa mchawi huyo sasa, ipeleke injili kwa mshirikina huyo sasa, ili uvunje ile nguvu inayotenda kazi ndani yake anayoitumia kukushinda nayo wewe, na wewe ukaapply ile nguvu, utamuona Bwana, utamuona Bwana akijitokeza na utamsikia akisema, hey, hey, dhoruba, be still. Mungu akubariki kwa tafakari ya leo, na ukaitafakari vyema wakati unapoendelea kuitendea kazi, na Bwana akakubariki. Wacha niombe na wewe. Kama ulikuwa umelala umezorota, bado Bwana yupo, anaweza kukusimamisha kwa maombi haya. Mtakatifu wa Israeli, unaweza kutenda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, twalibariki jina lako na kulitukuza. Tazama, wako watu ambao tulikuwa tumelala usingizi, Bwana umetuamsha kwa tafakari ya leo, nasi tunainuka. Twabeba silaha zetu katika mkono mmoja, twabeba tofali mkono wa pili, twaelekea sasa site, twaelekea sasa field, mioyo yetu inaelekea field. Bwana ukatupe nguvu, uweza na mamlaka utokao kwako, tukaifanye kazi yako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa ni mwema, na unaenda kuwasimamisha watoto wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wacha siku ya leo ya Jumamosi ikawe siku ya baraka. Ninapotoa tamko hili, na ibariki siku ya leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.